Wako Steven tena. Leo nataka kushare na wewe na kukushirikisha jambo moja ambalo pengine nawe ni mwanga wa hili tatizo lakini usijue. Labda umejiuliza kwa nini wakina mama wengi wanapoteza watoto wakati wa kujifungua au kipindi cha ujauzito. Labda wewe mjamzito ambaye tayari ameshakukuta mambo kama haya, unaweza ukatambia ni sababu gani ilijitokeza au ni kitu gani ambacho nafikiri kilisababisha kuweza kupoteza mtoto wako. Ni kweli inauma sana, lakini leo nataka nikusaidie kwamba ni vitu gani ambavyo huwa vinachangia kwa kiasi kikubwa wakina mama wajawazito kuweza kupoteza watoto wao, hasa wakati wa kujifungua au kabla ya kujifungua. Kuna sababu kuu 5, 6 zisizoisha. Sababu ya kwanza, wakina mama wengi wajawazito wamekuwa wakichelewa kuanza kliniki mapema. Na hii si kwa mama mmoja tu, karibia wakina mama wengi, hasa mimba ya kwanza pamoja na mimba nyingine zinazoendelea. Kwa kawaida mama mjamzito anatakiwa kuanza kliniki pale tu anapohisi kuwa siku zake za hedhi hajaziona, na hapo anapaswa kwenda hospitali yoyote na kupima. Na hali hii imekuwa ikiwakuta akina mama wengi kuchelewa kuanza kliniki. Ni kweli ni kwamba unapaswa kuanza kliniki mara tu baada ya kuona kwamba umekosa hedhi yako, na hospitali yoyote utaenda utapima, watakwambia kuwa ni mjamzito, mara hapo anza kliniki. Labda cha kukumbusha ni kwamba kipindi cha mimba kuwa chini ya wiki 12 ndio kipindi cha kwanza cha kuanza kliniki. Yaani uzuri lako la kwanza lisizidi zile wiki 12 za kwanza. Hapa utakuwa umeweza kabisa kuweza kufuata masharti ya ujauzito wako, masharti ya mimba yako. Na hapa kwenye kipindi cha wiki 12 za kwanza kuna uchunguzi wa kina ambao akina mama wengi wanachunguzwa. Uchunguzi huu si bure. Tutaangalia damu, tutaangalia afya ya kichwa, nywele, miguu na kila kitu. Na sisi kama watu wa huduma tutakushauri nini ambacho wewe mama mjamzito unapaswa kufanya. Asikudanganye mtu, maana mtaani kuna elimu nyingi kwamba naanza kliniki ikiwa na miezi 3, miezi 4. Huyo anakudanganya. Anza kliniki kipindi cha kwanza kabisa mimba ikiwa iko chini ya wiki 12. Sababu ya pili inapelekea kina mama wengi kuweza kupoteza watoto wao ni kutumia dawa za asili ambazo hazijachunguzwa wala hazina ubora wa kutumika katika miili yao. Huko mtaani kuna elimu nyingi sana kuhusiana na dawa, lakini tu utakapojiona kuwa wewe ni mjamzito upaswi kutumia dawa yoyote pasipokuwa hakuna ushauri wa mtoa huduma ambaye umemshirikisha tatizo lako naye akaona fika unahitaji kutumia dawa fulani. Na ndio maana tunatoa ushauri kwamba tumia dawa ambayo umepewa na daktari ama muuguzi wako ama mtoa huduma ambaye anatambulika na serikali ya nchi yako, anatambulika na ana leseni ya kutolea huduma na anapewa cheti cha kutambulika kwamba huyo mtu anapaswa kukupa hiyo dawa. Usitumie tu dawa kwa ugonjwa wa kulinganisha mwenzako na wakwako ukadhani kwako itakusaidia. Hapo unahatarisha afya ya kondo la nyuma ambalo ndipo mtoto anapotulia na ndipo mtoto anapokaa. Na kondo hili linapoathirika, basi uwezo wa mimba kuharibika ama mimba kutoka ama kupoteza mtoto ni kwa kiasi kikubwa zaidi. Jambo la tatu ni magonjwa. Tunatambua kabisa kuna kila mtu hapa duniani ana changamoto yake, lakini kuna wakina mama wengi wanapoteza watoto au wenyewe kufariki. Hii ni kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo. Na hii ndio sababu ambayo asilimia kubwa inawakuta kina mama wengi. Tunawakuta na shida ya kukaukiwa damu kwa maana ya anemia. Wengine tunawakuta na shida ya minyoo kwa maana kina mama mnatumia tu madawa ya asili, ambapo pia mkitumia madawa hayo na vitu vingine kama mkaa, kama udongo, vinachangia kwa kiasi kikubwa kuzalisha minyoo, ambayo minyoo hiyo inafanya kazi ya kuweza kufyonza damu yako mwilini, kitu ambacho kinapelekea uweze kukaukiwa damu mwilini, na hali hiyo inaweza kupoteza uhai wako. Mbali tu na magonjwa mengine ya kukaukiwa damu, yako magonjwa ya shinikizo la juu la damu ambalo linawapelekea kina mama wengi kuweza kupata kifafa cha mimba ama eclampsia. Ugonjwa huu ni hatari sana kwa mama, na ndio maana tunashauri kila usurio utakapoenda hakikisha umepimwa presha. Yaani usiondoke eneo la kliniki kama haujapimwa presha. Ni haki yako ya msingi kupima presha na kupewa dawa za kuongeza damu na dawa za kulinda afya ya akili ama ubongo wa mtoto wako aliye tumboni. Asikudanganye mtu, hizi dawa zina faida kubwa sana.
Sababu ya tatu inapelekea kuweza kupoteza mtoto wako ama maisha yako ni kupuuza dawa mnazopewa kipindi cha kliniki. Wakina mama wengi wanapuuza hizi dawa wakiamini kwamba zinawaletea kichefuchefu, zinawaletea kero, lakini usichokijua hizi dawa zina umuhimu sana katika mwili wako, kwa maana wewe mjamzito unahitaji kuwa na damu nyingi, damu ambayo itakusababisha wewe kuweza kuwa na afya njema na itakusaidia wewe na mtoto wako kuweza kuwa na afya bora zaidi. Hivyo dawa hizi utakazopewa zina kazi zisizopungua 5 ama 4. Kuna dawa ikiitwa Folic, hii ina kazi nzuri ya kusaidia afya ya ubongo wa mtoto wako, na hii ni dawa ambayo tunashauri sana sisi kama watu wa huduma, wewe mama mjamzito kuweza kutumia, kwa sababu tumeona kuna watoto wengi wanazaliwa wakiwa na mtindio wa ubongo. Ukija kuuliza story, huyu mama hakuwahi kutumia hizi dawa kabisa. Kwa hiyo dawa hii ni mzuri sana, inaitubisha afya ya ubongo wa mtoto, inamuongezea madini ya kutosha mwilini, inamuongezea akili na upembuvu wa nafsi na seli katika mwili wake. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Fefo. Hii ni dawa ambayo akina mama tunawashauri nyie muweze kutumia ili iweze kuchochea ukuaji wa damu yako mwilini na uweze kuwa na damu nyingi. Ikumbuke unapokuwa mjamzito unahitaji damu ya kutosha, kwa sababu wakati wa kujifungua hatuwezi kujua ni kiasi gani cha damu kinaweza kumwagika na ukaweza kupoteza maisha yako. Haitoshi kusema pia ziko dawa nyingine za minyoo, kuna mabendazo na albendazo ambazo akina mama huwa tunawashauri zaidi kuweza kutumia dawa hizo, lakini kuna dawa nyingine za minyoo usitumie pasipokuwa na ushauri wa mtoa huduma, kwa sababu zinafanya kazi tofauti na lengo lililokusudiwa katika mwili wako. Jambo lingine, chanjo zinazotolewa nazo zinasaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa nini zinatolewa hizi chanjo? Ni kwa sababu unapokuwa mjamzito kinga yako ya mwili huwa inashuka, na kitendo cha kinga kushuka, basi uwezekano wa kuvamiwa na maradhi mengine kwa njia ya hewa, njia ya kugusana, njia ya kujamiana, basi inakuwa ni kwa kiwango kikubwa sana, na ndiyo maana chanjo hizi zinatolewa ili kuweza kukukinga wewe hasa kipindi hicho cha ujauzito. Swala la nne ni swala la mabishano ama kuvutana baina ya wanandoa. Tunajua kabisa mimba inapokuwa imeingia, wanaume wengi wanakuwa hawakubali hali hiyo. Kwa hiyo naweza nikisema hali ya msongo wa mawazo kwa kina mama asilimia kubwa inawakuta, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawajaweka malengo ya kushika mimba kwa wakati huo. Kwa hiyo hali ya kuwa na msongo wa mawazo ama mvutano baina ya mume na mke unakuwa ni mkubwa sana. Kitendo hichi kinaweza kusababisha tatizo kubwa la wewe mimba kuweza kutoka, mtoto kufariki, ama wewe mwenyewe pia kuweza kupoteza maisha yako. Hivyo kitendo cha kuwa na ujauzito ni kitendo cha wewe weza kukubaliana kwanza kabla ya kuweza kushiriki tendo la kujamiana na tendo la kushika mimba. Tunafahamu tendo la kushika mimba ni tendo la muda mrefu ambalo litachukua zaidi ya miezi 12 kuweza kukaa sawa, maana kipindi cha mimba na kipindi cha kulea mtoto ni kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni lazima ukae tayari na mwenzako mkubaliane ili asikusababishie tatizo la msongo wa mawazo. Nitoe wito kwako wewe mwanaume unayenisikiliza video hii, mpende mkeo uliyempa ujauzito, mheshimu mwanamke uliyemzalisha, mpende na kumtunza, kwa sababu miezi 9 mtoto aliyekaa tumboni mule kuna mambo mengi ya kibinadamu yameweza kujikunja ama kukubaliana, kwa sababu hile ni damu yako. Usimtelekeze mwanamke, mheshimu, mpende, kwa sababu anahitaji furaha, anahitaji upendo ili aweze kukuletea kiumbe ambacho kitakuwa kina akili, kitakuwa kina msaada, na uwezi kujua kitasaidia watu wangapi katika dunia ya sasa. Nitoe wito pia kina mama, msitue watoto, msitupe watoto, msitoe mimba, kwa sababu ni kitendo cha dhambi sana, kwa sababu hauwezi kujua mtoto unayemharibu leo Mungu alimleta duniani aweze kuwa nani. Je, ni marais wangapi ambapo tayari umeshawapoteza? Ni viongozi wangapi? Madaktari wangapi? Wauguzi wangapi? Na mainjinia wangapi tayari umeshawapoteza? Kumbe yuko mtoto huyo ambaye unaye wewe, huyo ni mtoto ambaye Mungu alishamleta duniani ili aweze kuja kusaidia watu wengine. Kwa hiyo mimba iliyokuwepo hapo usitoe, jitahidi kuanza kliniki mapema, jitahidi kutumia dawa ambazo tunawapatia, jitahidi kuepuka madawa ya asili, jitahidi kuweza kuwa karibu na mwenza wako, na kama unaona mwenza wako haeleweki, muombe Mungu atakusaidia, kwa sababu kila kitu duniani kinakuja na sababu yake. Ziko sababu nyingine. Sababu nyingine zinaweza zikawa ni medical condition, ambapo haya inaweza kuwa ni ajali wakati wa kujifungua.
Tunafahamu kwamba ajali zinaweza kutokea wakati wa kujifungua, mama akachanika msamba, mama akapoteza damu nyingi, na sehemu iliyozalia hakuna damu ya haraka. Kwa hiyo mama unaweza kupoteza maisha ama mtoto kuweza kupoteza maisha. Ndio maana tunatoa wito zaidi, jitahidi kula vyakula vyenye damu ili mambo kama haya yasiweze kutokea. Tatu na mwisho kabisa niseme kwamba haya yote niliyosema, lengo langu kubwa ni kusaidia wewe mjamzito na mwenzako ili muweze kutambua umuhimu gani na jinsi ya kuweza kuepuka mambo haya. Epuka sana kuto kuanza kliniki mapema. Natoa wito kwako, anza kliniki mapema, usitumie dawa za asili na shiriki mambo ya kijamii ili uweze kuwa na furaha zaidi. Kwa yoyote mwenye swali anaweza kujiuliza zaidi. Basi nikuseme tu siku ya leo nimekuandalia somo hili, yako mambo mengi. Labda niambie ungependa kujua nini mengi kutoka hapa au ungependa kujifunza kitu gani kupitia channel hii. Subscribe, comment, share.